Nyama nimenunua mimi. Eti anasema ananipigia simu, Mwijaku, mama yako anapenda ndizi mzuzu na miogo. Hapana, ni vilivyopo ndio maana anavipenda. Weka kuku, tambi, chapati, vitumbua, sambusa, uone kama akula. Wamemlisha mwezi mzima mamangu miogo, ndizi mzuzu. Eti mama yako anapenda ndizi mzuzu. Duba, hebu badilika bwana. Ndio mimi nashukuru kwa kuwafuturisha wazazi wangu. Mimi nashukuru. Nashukuru. Na asimuombi radhi, ana hela. Siwezi kumtaka radhi, ana hela. Huyu ana hela, tajiri namjua. Mimi namshukuru kwa kuwafuturisha wazazi wangu mwezi mzima. Nakushukuru. Ila unawafuturisha
Huyu mzee kala samaki mpaka
hapana, unaenda kumnunulia pelege. Eti samaki pelege? Hapana, pelege. Hamna, mnunulie sato wa kuchemsha, kuku wa kienyeji wa kuchemsha. Eti mama bwana, babako anapenda mbaazi. Ananipigia Nuba, babako anapenda mbaazi, kilo shilingi 1500. Hapana, usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Wewe.
Mwijaku ameposti video hii ikimuonyesha yuko nyumbani kwao kwa mama yake huko Morogoro kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Eid el-Fitri ambayo imefanyika siku ya Jumamosi. Lakini watu wengi wamevutiwa sana na video hii kutokana na the way ambavyo amekuwa akimtania mama yake, na kama unavyoona amemlalia mama yake na vitu vingine kama hivyo, na wengine wakipata huzuni kwa sababu ya kuondokewa na wazazi wao of course, na vitu vingine kama hivyo. So tazama video hii alafu niambie kwa sehemu ya comment unakumbuka nini kutoka kwa wazazi wako. Hii ni Sponsor TV, tafadhali subscribe.